Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Faustin, na leo nipo tena mbele yako kwa ajili ya kuletea somo jingine linalokwenda kwa jina la Ufalme wa Mbinguni Umefichwa Ili Tuutafute. Kinachofichwa huwa ni siri. Siri maana yake ni nini? Siri ni jambo lolote ambalo lipo katika kufumbwa au kufichwa. Unaweza kuona sasa, siri ni jambo lolote ambalo lipo katika kufichwa ama kufumbwa, ili mtu asiweze kulijua ama kuliona kwa urahisi. Lakini pointi ya msingi ukawa ukijua kwamba hilo jambo lipo. Hauwezi kufanya kitu fulani kuwa siri ikiwa hakipo kabisa. Ili siri iweze kuleta maana moja kwa moja, manake lazima kwanza liwepo lile jambo lenyewe ambalo linaenda kufichwa sasa ili lisionekane. Ili kitu kiweze kutafutwa ama kiweze kuwa katika siri, manake lazima kwanza kifichwe. Kipo lakini kimefichwa, hivyo inahitaji jitihada ya ziada ili kuweza kukitafuta na kuweza kukiona ama kukiweza kukipata. Ukisoma katika maandiko Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 imeandikwa kwamba basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa, kumbe tuutafute kwanza ufalme wake na haki yake. Tuutafute ufalme wake na haki yake, ndipo sasa hayo mengine yote tutazidishiwa. Kama ambavyo nilikufundisha awali ya kwamba unaposikia nguvu za Mungu, unaposikia ufalme wa mbinguni, unaposikia uweza mahali popote katika maandiko, basi uwe aware, uwe na maarifa ya kujua kwamba anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa mbinguni umefanywa kuwa siri ili tuutafute, maana yake ni kwamba anayemzungumzia hapa moja kwa moja ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu Mungu kama nafsi ya tatu, yeye ndiye mwenye dhamana ya kiutendaji katika ulimwengu huu unaonekana, na dhamana yake katika kutenda ni kwa kumuongoza mwanadamu ambaye ana mwili unaonekana sasa, ili akapate kutenda akitimiza mapenzi ya Mungu kwa mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Naposema kwamba Roho Mtakatifu kama ufalme wa mbinguni hapa duniani, ninacholenga ni kwamba Roho Mtakatifu kupatikana kwake lazima tufanye jitihada ama tumtafute ili aweze kuwa ndani yetu. Unafanya jitihada gani? Kwanza kabisa, Roho Mtakatifu huwezi kumpata kwa njia nyingine yoyote ama kwa namna nyingine yoyote nje ya kumwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbe Roho Mtakatifu ambaye anazungumziwa hapa kama ufalme ambaye umefichwa ili sisi tuutafute. Tunaanza kutafuta kwanza kwa kumwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wetu. Kisha baada ya kumwamini Bwana Yesu, tunayo ile ahadi iliyokwisha kutimizwa ya Roho Mtakatifu ambaye kimsingi sasa anakuwa ndani yetu. Wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Siku zote ili jambo lije kudhihirika nje, manake lazima kwanza effort ianzie ndani. Nimekwambia Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu, yeye anaye play part katika kudhihirisha lile neno, yani likapate kuwa dhahiri kwa jinsi ya kuonekana. Maana yake kazi inaanzia kufanyikia ndani ama katika ulimwengu usioonekana, yani ulimwengu wa roho. Kazi inafanyika, kisha yeye Roho Mtakatifu sasa anatusaidia akituongoza kwa kudhihirisha lile neno, yani kwa kumdhihirisha Kristo moja kwa moja kupitia sisi wenye mwili, yani anamdhihirisha katika jinsi ya kuonekana. Anamdhihirisha vipi? Maanake namna utakavyokuwa unatenda sasa inaanza kuwa tofauti, ikikutofautisha wewe na mtu mwingine wa kawaida. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kuwa sawa na yule mtu mwenye Roho Mtakatifu, kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu, wewe unaye Mungu. Ukishakuwa unaye Mungu, nani atakwambia kitu gani? Ndio maana maandiko yanasema nimemtumaini Mungu, mwenye mwili atanifanya nini?